Klabu ya Simba kama mchezaji huru. Azam itamtangaza Manula baada ya msimu kumalizika kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya mwaka 2025-26. Hizo ni tetesi. Aishi Manula tayari Azam wameshakamilisha usajili. Kwenda pale Azam anarudi alikotoka, si ndio?
Walipomlea.
Amelelewa pale.
Ndio pale. Alafu Aishi Manula, Air Manula, Tanzania 1. Unaelewa? Unajua mpaka sasa hakuna Tanzania 1. Alivyoondokaga Juma Kaseja, akawa alikuwa naye anaitwa Tanzania 1 yule.
Ndio.
Akaja nani pale? Kuna kipa alikuja kuja kwa Tanzania 1 kweli?
Hapana, hapana. Ni Aishi Manula tu ndio ametoka pale ya Manula.
Air Manula.
Na nimemsikiza juzi Bernard Morrison anasema yeye goalkeeper ambaye mpaka sasa ni goalkeeper bora kwake kwa Bernard Morrison ni Aishi Manula.
Bernard Morrison.
Bernard Morrison.
Toto Tundu. Mzee wa kuwakera. Anachekecha anakera.
Ndio.
Chetu chetu. Mzee wa kuchetua. Kwa hiyo sema mimi nilichopenda kwa Aishi uvumilivu.
Amekuwa mvumilivu sana yule jamaa.
Unajua chuma hichi chuma bana, ile safari ya Zanzibar ndio niliona kiliwekwa kwenye safari. Lakini safari zote Simba ambazo wamezifanya hapa, Manula ni kwao, sio anakaa wapi Simba Gala, sio alikuwa anakaa Tabata, sio anakaa si Kigamboni, I don't know.
Hakuna
Lakini mechi ya finali nikaona naye pia yuko kwenye msafara wa klabu ya Simba kuelekea Zanzibar.
mwamba amejumuishwa lakini ameenda.
Ameenda, yeye ni mchezaji. Lakini Simba wanaachana na Manula, sio? Simba apart from kuachana na Manula watakuwa na Kamara kama golikipa namba 1.
Ndio.
Golikipa namba 2 wa Simba ni Ali Salim Katoro. Golikipa namba 3 wa Simba ni Hussein Abel. Golikipa wa 4 wa Simba ni Feruzi Teru, yuko Kagera kwa mkopo. Lakini pia nilimuona juzi Ayubu Rakred.
Yupo naye Ayubu Lakred.
Ile kanenepa huyo, ayo yule ukipigia mbali.
Yupo Bongo. Naona na kitambi kabisa kimemtoka.
Yani yule pigia mbali zile ni kamba.
I say.
Kwa hiyo najaribu kuangalia hao makipa wa 4 wa Simba in case tunazungumza Musa Pimpin Kamara. Mimi najua zinakuja ofa Simba. I do believe performance ile ya Musa.
Kuna muda mwingine Kamara anachomesha huyo.
Sawa, yani unajua hana changamoto yule.
Yaani unaweza ukamkataa.
Yaani huku kuchoma choma kule changamoto hakuna. Yaani asikwambie mtu sehemu yenye changamoto.
Ndio.
Yaani unakuwa smart sana na unafanya kazi under pressure. Kwa hiyo kila kitu unafanya on point. Ukizingua wewe niambie Manula mzima hana shida yoyote na uongozi, bado anaimbwa Tanzania 1. Kamara asingekuwa comfortable vile. Alikuwa anagawana mechi wale. Lakini Katoro kwa maana huyu Ali Salim bado underground, bado mdogo. Maanake bado wanaamua huyu bado tumpe mechi kubwa, hamna, ngoja aendelee kudaka. Kwa hiyo hata Pimpin kuna makosa anafanya, lakini akiangalia benchi anasema nani? Bado mwalimu ataanza kufikiria kwenye kichwa chake kwamba aendelee kubaki kwa sababu ya ule ubora ambao Manula naamini Musa ameonyesha. The same applies hata kwa Young Africans. Diarra na makosa. Lakini kila ukiyafanya analysis ya makosa, ukirudi kwenye benchi, nani aenda kutibua, nani anaenda kutibu makosa yale ya Diarra. Kwa hiyo iko hapo. Kwa hiyo Simba kitendo cha kumwachia Manula maana yake ni kutuambia kwamba in case wanaondokewa na Musa Pimpin Kamara, wanabidi waende sokoni. Lazima waende sokoni baba.
Lakini sidhani kama Kamara ataondoka.
Sasa issue sio kuondoka, hela kaka, unajua hela. Kwani hawa Yanga wameuza Aziz Ki kwa kutaka? Yaani hata mashindano ya ligi ya ndani hayajaisha hapa. Aziz Ki huyo leo ana mechi leo na Sevilla.
Wydad Casablanca.
Ana mechi na Sevilla.
Ndio.
Yanga walitaka kumuuza Azizi mwezi wa 5. Ulikuja mzigo kama vile pembe la ng'ombe, alijifichi wewe, mzigo umekuja unafanyaje? Fanya biashara. Basi akamwachia akaondoka.
Lazima umwachie.
Umeelewa? Yanga wameuza Fiston Mayele. Sio kwamba walikuwa wamtaki yule. Wamekuja watu wenye nguvu zaidi yao. Kwa hiyo mimi naamini hii performance ya Pimpin, Kaizer Chiefs pale wanatafuta kipa mpaka kesho.
Diarra huyu anatajwa kujiunga na Kaizer mpaka kesho. Kwa hiyo sasa Kaizer na wenyewe wanaweza kuangalia, wanaweza kuangalia Musa au Diarra, wote wa mafuti weke. Wote wanadaka penalti. Wote hao wanafanya build up from behind. Sasa wataweza kuchagua. Kwa hiyo Simba tuko hapa, tunaweza tukaa tunaongea sasa hivi, lakini nakwambia ikianza sakata ya usajili sawa, utasikia Musa Pimbi Kamara thank you neka ondoka, sio?
Ndio.
Simba anarudi sokoni. Alafu ameacha chuma Manula, ndio hicho kimeenda. Azam mwenyewe wana Mohamed Mustafa. Wameleta Manula, wanamleta Manula kwenye kikosi chao kwa sababu wanajua ni addition nzuri kwa Foba, addition nzuri kwa Mustafa, kwamba in case Mustafa anazingua au anakuwa out of form au anapata injury, Manula anaenda ku step up kwa sababu ya experience. Jana juzi kwa angalia game, nikajaribu kumgugo yule kipa wa kikosi cha RS Berkane, Munir Muhammad, miaka 36. Miaka 36.
36.
Manula miaka mingapi?
Umri wake mizani. Lakini
Au una taarifa kwamba Manula amefikisha miaka 40?
We Manula miaka 40 bado, bado, bado.
Hajafika eh? Hajafika. Kwa hiyo 30 na ngapi hapo?
Bado. Atakuwa yeye 34, 33, 35 hivi.
Hapo eh. Kwa hiyo bado hajafikia kwa Munir Muhammad wa RS Berkane.
Ndio.
Kumbe bado mzigo bado anaweza akatuanga.
Bado. Lakini tumemkadiria, lakini kwa sababu wachezaji wetu hawa umri wanadanganya hao
Si ndio? Manula yule pale hajafikisha hata miaka 30.
kwenye makaratasi lakini.
Na mimi sana nazungumzia huko kwa sababu mimi nazungumza, mimi sio mama yake.
Okay, kwenye
Ila mimi naangalia makaratasi sababu mimi sio baba yake wala sio mama yake, sina undugu na Manula kusema kwamba ninajua exactly umri alionao, lakini makaratasi wise ni kwamba Aishi Manula ana miaka 29 kama 30 hapo.
Okay.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza akaja kuwa ni msaada tena. Sasa pia kitu kingine, eneo analocheza ni eneo la goalkeeping, ambalo eneo ambalo utafikia miaka 38 si unaweza ukacheza, iko hapo. Kwa hiyo Simba, mimi tahadhari yangu kwa Simba ni moja. Wale wachezaji ambao ni namba moja top class kwenye kikosi chao wanapaswa kuwa retain kwanza kabla ya kuachia wachezaji ambao wameona hawafai, kuliko kuanza kuachia wachezaji ambao wanaona hawapati nafasi, kumbe hata zile top class zao hawana uhakika kama zitaendelea kusalia. Yaani mfano sasa hizi ukisema Simba pale umwachie Ngoma. No, sorry, sio umwachie Ngoma. Umwachie let's say nani? Kiungo gani anacheza nafasi ya Ngoma? Pale kuna Okejepha, kuna Mavambo.
Ndio.
Let's say useme Mavambo aondoke. Lakini ukiwaza Mavambo anaondoka kwa kumwachia, sio? Lakini ukakumbuka kwamba kuna ofa kutoka Al Ittihad, Waarabu wenyewe halisi kabisa kule Libya, wa Muammar Gaddafi, wajukuu wa Muammar Gaddafi, wao waseme tunamtaka Fabrice Ngoma Ruamba.
Ndio.
Si tunaanza kurudi tena airport. Wanakutafuta kiungo mwingine wa kupola airport pale achukuliwa awe kama Fabrice. Kwa hiyo naiangalia kwenye ngoyo. Kwa hiyo Simba kumwachia Manula msimu huu inaweza ikawa ni big miss kwao, kwa sababu hata huyu kipa namba moja ambao wako naye, nani ana guarantee ataendelea kusalia zikija ofa? Possibility Simba pia kuanza kusikia wanaanza kutafuta kipa mwingine kwenye dirisha kubwa, wakati wameacha kipa ambaye pengine angekuwepo, wangefikiria kuanza naye kwanza, afu wakaanza kutafuta kipa taratibu, huku Manula akiendelea kubaki, kwa sababu mimi naamini Manula ni match to fitness, akizipata bado ni kipa mzuri. Huwezi kucompare na kina Msheli, Ali Salim, huwezi compare na kina Hussein wala kina Komeni, huwezi. Ni kipa mzuri sana ambaye daraja lake ndio kina Diarra huko, ndio kina huyu Kamara hivyo. Kwa hiyo ni kwa sababu tu huyu ni wa kwetu hapa, ni mzawa, anatokea Morogoro hapa. Tunapunguza punguza baadhi ya vitu ili aonekane huyu ashagonga passport huyu kutoka kwa hamna, huyu ni anatokea hapa hapa Ifakara, basi huyu tunamchukulia kama kipa wa kawaida, lakini one of the best goalkeeper Africa miaka 5 Aishi Manula jina lake liko pale.
Ndio. Okay, kuna taarifa nyingine hapa. Timu ya Tanzania Taifa Stars wanatarajia kucheza mechi ya kirafiki tarehe 6 mwezi wa 6 dhidi ya Afrika Kusini.